CHUM TV Online, usisahau kusubscribe, kushare na kulike.
Katika kuadhimia siku ya sura mfanano, taasisi ya Asma Mwinyi Foundation nao hawakuwa nyuma, wameadhimisha siku hii kwa kufutari pamoja na watoto hao. Mgeni rasmi ni Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Anna Thanas Paul, ambaye ametoa nasaha zake kwa jamii. Mimi ni Ramla Ramazan. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare CHUM TV Online.
Kwa hivyo wanaume tujue watoto ni wetu. Changamoto yote itakayotokea ni wewe na mkeo kukaa kwa pamoja muweze kumlea mtoto wenu bila kujali mambo yote. Najua kulea mtoto mwenye changamoto hizi, mwenye ulemavu ni ngumu sana, inahitaji kujitoa baba na mama. Ndo Mungu kishatujalia namna hiyo. Kwa hivyo hatuna haja ya kukufuru, tunatakiwa tushukuru. Kama wewe kweli umejaa imani, unamjua Mungu, huwezi kumkimbia mwanamke au kumwambia mwanamke labda wewe unanizalia watoto wa namna hii. Mtaungana kwa pamoja kama familia na ndugu wengine, maana ndugu nao wenyewe nao wana maneno maneno mpaka yanamfanya mwanamume pengine anaona he, pengine ndugu zangu wanasema kweli. Kwa hivyo familia zote ya kike na ya kiume kwa pamoja tuwalee watoto hawa ili nao waweze kuwa na maisha bora, kwa sababu watoto wetu hawa wanakabiliwa na changamoto nyingi, na walinzi wa watoto hawa ni sisi wazazi wao, ni sisi wazazi wao ambao tutaweza kuwalinda, lakini pia na jamii, kwa sababu watoto hao mara nyingi wanadhuriwa. Kwa hiyo wana haki ya kulindwa kimwili, lakini pia kuwalinda kihisia na kisaikolojia, lakini pia kuwalinda dhidi ya unyanyasaji na kubaguliwa, kwa sababu watoto hawa watu wengi wanawalahai, wanaweza kuwanyanyasa kingono, lakini kuwanyanyasa kwa jinsi nyingine yoyote ile, kuwapiga na mambo mengine. Lakini pia kubwa zaidi, tuwasaidie kujitegemea, wasio watoto ombaomba au wasifanyishwe tu kazi zile ambazo zinaonekana mbaya mbaya za kubeba mizigo. Utaona kwenye maduka wanabeba mizigo. Tuwasaidie wasome vizuri, kwa sababu wanaweza kusoma japo taratibu, kujifunza vitu, kwa sababu wao wanajifunza taratibu. Lakini tuwasaidie kujitegemea, wajiweze wenyewe, waachane na kutegemea tegemea kuombaomba pesa mbili mbili hizi ambazo wanapewa, kwa sababu wanaweza kujitegemea. Na hilo litafanyika kama jamii kwa pamoja, tutakuwa na ushirikiano, tutafanya kazi hii kwa pamoja. Ukimuona mtoto huyo, sio kumdhalilisha, sio kumcheka, sio kumsemea maneno mabaya, wewe kumlinda, kuhakikisha anapokwenda anakwenda salama na anarudi salama.
Down syndrome kwa hapa Tanzania inajulikana kama sura mfanano, na ndio maana leo tumekuweko hapa ili katika kuadhimisha. Ulimwenguni leo wanaadhimisha wao. Kwa hiyo na sisi Asma Mwinyi Foundation tukaona lipo muhimu na sisi wa Tanzania na sisi wa Zanzibari, basi hii siku ya leo nasi kuifanyia haki. Na katika haki hiyo tumeiona basi ni kukaa nao kwa pamoja kama mlivyoona hapa siku ya leo, tukakaa nao kwa salama, kwa vizuri, kwa pamoja, kwa furaha, na tukawa tumekula futari kwa sote. Na kama inavyojulikana kama kipindi hichi cha sasa hivi tuko katika mfungo wa Ramadhani, lakini pia tuko katika Kwaresma, sote tumefunga. Kwa hiyo ni siku niseme adimu ambayo imefanyika mwaka huu katika mwaka 2025, kwa sababu sote tuko kwenye mfungo na sote tumekuwa katika hali ya duniani nzima katika kuadhimisha siku hii ya Down syndrome, sura mfanano kama inavyojulikana hapa Tanzania. Mimi jamii nasema kwamba tuendelee kama kauli yetu inavyosema, tuwapende, tuwajali, tuwathamini.
Wito wangu kwa jamii ni kwamba kwanza tunatakiwa mabadiliko tunaanza na sisi hasa katika ngazi ya familia. Kwa hiyo kama familia, kama jamii, kwanza tunatakiwa tubadilike, tujue kwamba hawa watoto au ndugu zetu wenye Down syndrome ni watoto kama watoto wengine, wana fursa kama watoto wengine. Kwa hiyo jukumu letu kuwapa malezi mabora ya kuwakuza ili pia na wao waweze kuadapt na mazingira kama watu wengine. Lakini jukumu letu jingine ni kuwalinda, kwa sababu vitendo vya udhalilishaji vinaanza katika ngazi ya familia.
Kwa sababu kuwalea watoto kama hawa sio maskhara. Hapa amejitolea ili kuweza kuwalea watoto hawa, na mimi Au moja kati ya timu wa wana Lebanoni. Tunapenda kumwombea dua Asma Mwinyi Foundation duniani na kesho akhera, na tuko tayari kumpa ushirikiano kokote tutakwenda kufutarisha juu ya watoto hawa. Sisi tumejitolea huru kumpa ushirikiano.
Ningependa kutoa wito kwa wazazi, hawa watoto wazidishe upendo, kuwajali na kuwathamini kama kauli mbiu inavyosema. Na tukiangalia dada yetu Asma amefanya jambo kubwa sana kwa sababu hawa watoto wanasahaulika. So hichi kitu naomba kiwe endelevu, sio yeye tu, watokee na watu wengine wazidi kuwashika mkono watoto kama hawa.